Kweli tulikuwa na kwa mwezi uliopita, na ilikuwa kama tarehe 14 hivi mwezi wa 9, ambapo tulipokea taarifa ya kusikitisha kwamba kuna mtoto wa shule ya Bagara ambaye alipotea walipokuwa wameenda kwenye mafunzo kwa vitendo kwenye mlima wetu, kwenye hifadhi ya mlima ambao unahifadhiwa na TFS. Ni kweli mtoto yule amekaa porini kwa zaidi ya siku 20, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana amepatikana. Lakini pia kijana yule yuko pale hospitali yetu ya mkoa anaendelea vizuri na wataalamu wanaendelea kumhudumia ili aweze kupata afya njema kwa wakati na aweze kurudi shule. Ni kweli alipatikana akiwa kidogo amedhoofu na hatujaweza bado kuingia kwenye details kupata taarifa zaidi. Tunamwacha kwanza aendelee kupata afya, baadaye tutapata muda wa kuweza kuambiana kwamba nini zaidi kilimpata na alikuwa wapi. Ila yeye anachosema alikuwa bado yuko kule mlimani na ameshuka jana na akapatikana, viongozi wakampokea na kuweza kumwaisha hospitali. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa sababu kazi kubwa sana ilifanyika ya kumtafuta mtoto yule. Kamati ya usalama ya wilaya, lakini viongozi mbalimbali kule chini kwenye maeneo ambayo yanazunguka ule mlima, wote walipata elimu ya kutosha. Ndio maana hata walipomwona yule mtoto walimpokea na kumleta moja kwa moja kwenye vyombo vinavyohusika. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini niwashukuru zaidi pia nyinyi waandishi wa habari, mlifanya kazi kubwa sana ya kuweza kutoa taarifa za kupotea kwa mtoto yule. Tunawashukuruni sana, ambazo kwa njia moja au nyingine zimesaidia pia kupatikana kwa mtoto ambaye alipotea. Ninawashukuru. Kwa hiyo niwataarifu tu kwamba mtoto yupo, yuko salama, wazazi wamefika, wamemkagua, wamemtambua, anaendelea vizuri.